Cha wanasheria nchini LSK kimepinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 kwa kile wanasema mswada huo utakuwa ni mzigo mkubwa kwa Wakenya ama kwa Mkenya wa kawaida. Mwanahabari wetu Agnes Njindo ameandaa taarifa ambayo imetiwa sauti na Duncan Mutua.
Mswada wa fedha wa mwaka 2024 ungali unaendelea kupata pingamizi kutoka kwa Wakenya mbalimbali. Hii leo chama cha wanasheria kimevunja kimya chake na kupinga mswada huu,
We stand in solidarity as well with the employees that may be affected by these changes, and the Law Society is ready and willing to offer their legal support.
huku akitaja changamoto ambazo huenda zikajitokeza na Wakenya kutozwa ushuru zaidi. Rais wa chama hicho Faith Odhiambo amehusisha mswada huu kama utakaoathiri uchumi pakubwa kwa kutishia wawekezaji.
The Law Society has raised its challenges on the current finance bill, and we pick three particular areas that we will talk about: tax certainty, cost of living, and the rule of law.
Hata hivyo, Odhiambo amesema iwapo mswada huu utapitishwa, basi Wakenya watajitayarisha kwa gharama ya juu zaidi ya maisha.
Deletion of the same will increase the cost of goods, as manufacturers will likely pass on this excise duty incurred on raw materials to consumer. And if passed, this provision will increase the cost of exercisable goods.
LSK imeirai kamati ya fedha na mipango ya kitaifa kuchukulia maanani na kuzingatia maoni ya kila Mkenya.
But they should actually take into consideration the views that have been made by the various parties, and failure to incorporate the views of citizenry will see the Law Society of Kenya as gatekeepers of the rule of law without hesitation seek the necessary legal redress.
Kwingineko ni kuwa katibu mkuu wa elimu ya juu.